Hapo hapo tunazamia magazeti, tulisema muda mchache, mambo mengi. Saa 12 dakika 26 tukiangazia gazeti la Daily Nation linaangazia hayo ya Raila Odinga kusema Raila rejects tally decision 2022, ameandika. Wanaangazia tu alipojitokeza yule mwaniaji urais kwa tiketi ya Azimio akasema kwamba kumtangaza William Ruto kama president elect ni null and void kwa mujibu wake. Akasema kwamba Chebukati kidogo yeye aliamua kuwatenga wenzake wa makamishna ambao walijitokeza wakisema kwamba Chebukati hakutuhusisha kutuambia angalau ni kipi anaenda kutangaza na kadhalika. Hizi taarifa zimepewa kipaumbele ukurasa wa pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Hayo masuala ya uchaguzi. Najua kwamba pia Melody ataangazia hivyo hivyo, lakini kuna kitu ambacho Wakenya wengi waliwacha jana, wale makamishna Juliana Cherera, Wakenya wakauliza hii hesabu inaingiana kweli? Hili limeangaziwa sana. Hesabu ilishinda nani? Ni hao makamishna ama ni Wakenya? 0.01. Watu wakiuliza ni 1420, ni 1.4, ni 142,000, ni ngapi? Hiyo hesabu mpaka saizi kuna watu bado wanaipiga mpaka kwenye mtandao. Soma mengi ukurasa wa 3 kuhusiana na ile marginal error ambayo the four commissioners walikuwa wanaiangazia. Nikizamia gazeti hili ukurasa wa ngapi? Wa 11, kunazo taarifa kwamba Security team assures Kenyans of peace. Kikosi cha usalama, the National Security and Advisory Committee calls for resumption of day-to-day activities as election end. Walisema tafadhali wa Kenya mrudi kazi. Huyo ni Joseph Kinyua. Usalama mmehakikishiwa nyinyi na biashara yenu, na mtu yeyote asijaribu kwa uhalifu, kisingizie ni uchaguzi, kwamba kuna mikakati na kuna mpangilio wa uchaguzi. Ikiwa mtu anaona haya hayajafaa, mbinu ya kufuata. Wakasema usalama upo, Wakenya warudi biashara, Wakenya warudi kazi.
Gazeti la The Standard, why I reject Ruto victory, aloyasema jana Raila Amolo Odinga, ana sababu zake ni kwa nini hajaridhishwa na matokeo ya uchaguzi wa urais, akayatamka pale. Taarifa zenyewe kikamilifu zimechapishwa katika ukurasa wa pili na watatu gazeti hili la The Standard. Hapo hapo katika gazeti la The Standard, katika ukurasa wa 8 unaambiwa mengi yanayomsubiri rais mteule William Samoei Ruto. Why Ruto's honeymoon is over before it actually begins. Changamoto ambazo ndo hizo, lakini si changamoto tu, yepi ambayo yanamsubiri aanzane nayo? Katika ukurasa wa 8 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Na nikirudi katika ukurasa wa 5 bado taarifa kumuhusu rais mteule Ruto convenes first meeting of elected Kenya Kwanza leaders. Viongozi mbalimbali ambao walishachaguliwa kwenye muungano huu wa Kenya Kwanza wanafanya mkutano wao wa kwanza. Viongozi mbalimbali ambao walishachaguliwa kwenye muungano huu wa Kenya Kwanza watafanya mkutano wao wa kwanza, mkutano ambao umeitishwa na rais mteule William Samoei Ruto. Twende kwenye masuala ya elimu. Katika ukurasa wa 7, washikadau mbalimbali wamesema lazima kalenda ya elimu iangaliwe upya. Education players seek revision of calendar. Wanasema haitakuwa rahisi kwa kweli, eti wanafunzi wafungue lini kesho mnasema, alafu itakuwaje? Alafu bado tutasalia tulivyokuwa tumepangwa, eti kwamba tutakamilisha hii mihula haraka upesi, alafu baadaye Januari wanafunzi turejelee ule mwaka wetu, turejelee tulivyokuwa kitambo kabla ya corona. Sasa washikadau mbalimbali kwenye sekta ya elimu wanasema hapana, hilo halitowezekana, itakuwa ngumu. Wanataka waziri aweze kuketi chini, aketi nao ili waweze kuliangalia swala zima la mihula ya elimu hapa shuleni. Ni ukurasa wa 7 gazeti la The Standard. Taifa Leo lasemaje? Raila sasa akimbilia mahakamani. Taifa Leo wanakuambia Raila sasa akimbilia mahakamani. Lakini utamu wa Taifa Leo siku zote na kujuza ni ukurasa wa 9. Sikia. Akabili mdosi kuingilia uhusiano na binti yake. Akabili mdosi kuingilia uhusiano na binti yake.
Ameajiriwa. Kwa hiyo familia kuna mtoto msichana.
Ehe.
Kipendacho roho ni dawa.
Okay.
Na kipendacho kengeza huita chongo, ama ni chongo huita kengeza. Chongo huita kengeza. Amempenda ule dada na dada amempenda pia.
Mtoto wa mdosi.
Bosi amesema hapana.
Mtoto wangu no.
You are overstepping your mandate.
Yes, hapa fanya ile kazi ilikuleta.
Unaishia pale kwa shamba, pale kwa fence. Sio ndani ya nyumba, sio kwa bedroom. Hapo kwa fence hapo. Sasa kijana anasema kosa langu liko wapi?
Kazi yangu nafanya vizuri.
Kazi naifanya vizuri. Na kama kupenda nimempenda na yeye amenipenda, sijamlazimisha.
We.
Amenipenda pia.
Hapo huoni kuna mtu atafutwa? Mkapendane huko nje.
Msichana atamfuata huko huko.